Serikali ya viongozi haramu, mnapata wapi nguvu na ujasiri wa kujiamini kuwanyanyasa wananchi wa Tanganyika ambao hawakuwapitisha nyinyi kuwa viongozi wao? Acheni kunyanyasa wafanyabiashara ambao wanalipa kodi zao ili nyinyi mpate kushiba matumbo yenu. Leo mnawafukuza wafanyabiashara wa Coco Beach, mnawapeleka wapi? Au mnataka makundi ya ujambazi na makahaba yaongezeke? Wafanyakazi wa Coco Beach, msitoke katika maeneo yenu, endeleeni kubaki na kufanya biashara. Wanapowavamia katika hayo maeneo, pambaneni nao, kateni shingo zao, miili yao itupe katika bahari, kwa sababu hawa viongozi wanatuona kama matako yao. Wanazidi kutaifisha mali ya Tanganyika, wanazidi kuunyanyasa wafanyabiashara, kuwapeleka ambapo pasipojulikana, kuwaondoa katika maeneo ambayo marais waliopita kama Rais Magufuli aliwapitisha na wakuwaambia wafanye biashara katika maeneo ya Coco Beach kwa kufuata sheria tu, na wafanyabiashara hao leo wanafukuzwa. Serikali haramu ya Samia, mnatafuta vita na wananchi. Sasa vita vimeanza. Ikiwa kama kundi la TFF hatuwezi kukaa kimya na kukubali kuona wananchi wetu wakiendelea kunyanyaswa na kikundi kidogo cha serikali haramu ya Samia. Tutapambana na nyie kivyo vyote. Wananchi simameni, hakuna kupaza sauti kwenye makamera, kwani masikio yao ni mabovu, hawawezi kusikiliza chochote. Hawa ni sheria mkononi, tupambane nao. Hakuna kuachia maeneo ambayo mlikuwa mmeyazoea kupatia riziki, maeneo ambayo mnasomeshea watoto wenu, na leo kuondoka katika hayo maeneo. Hakuna kuondoka, kila mwananchi aliyoko Coco Beach abaki katika eneo lao.